Wananchi wa mkoa wa Kagera na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ilivyo ada, Mahakama ya Tanzania huwa kila mwaka tunaadhimisha wiki ya sheria nchini na tunahitimisha kwa siku ya sheria nchini. Kwa mwaka huu wiki ya sheria tutaizindua tarehe 25 Februari katika viwanja vya Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Bukoba, ambapo tutaanza na maandamano kutoka katika viwanja vya Jenerali Mayunga. Tutazunguka kwenye viunga vya maeneo mbalimbali ya hapa wilaya Bukoba na kisha tutahitimisha kwenye viwanja vya Mahakama Kuu, ambapo mgeni rasmi kwenye uzinduzi huo wa wiki ya sheria nchini atakuwa Mheshimiwa Ajat Fatma Abubakar Mwassa ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kagera. Na kama ilivyo ada, kila mwaka huwa tuna kauli mbiu ya inayobeba wiki nzima ya sheria pamoja na siku ya sheria nchini. Kwa mwaka huu kauli mbiu yetu ni Tanzania ya 2050, nafasi ya taasisi zinazosimamia haki madai katika kufikia malengo makuu ya Dira ya Taifa ya Maendeleo. Kama mnavyofahamu, tupo kwenye mchakato wa kupata hiyo Dira ya Taifa ya Maendeleo na rasimu ishatoka. Kwa hiyo rai tunayoitoa kwa wadau wote wa haki madai kushiriki katika kutoa maoni yao kwenye ile rasimu yetu. Na shughuli muhimu ambazo tutazifanya katika wiki hii ya sheria ni utoaji wa elimu. Hilo ndio jukumu letu kubwa la msingi, tukishirikiana pamoja na wadau wetu mbalimbali. Wadau ni wengi mno, tukianza na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mawakili wa kujitegemea, Jeshi la Polisi, Ofisi ya Wakili Mkuu wa Serikali, TAKUKURU, Uhamiaji, Ofisi ya Ustawi, Halmashauri na ofisi mbalimbali ikiwepo ofisi za ardhi pamoja na vile vyama ambavyo vinatusaidiaga kwenye kutoa msaada wa kisheria kama Mhola. Tutashirikiana pia na wasambaza nyaraka na madalali, tutashirikiana na taasisi za bima, mabenki, vyote hivyo tutashirikiana katika kutoa elimu. Na maadhimisho haya ya wiki ya sheria yanayozinduliwa tarehe 25 Januari yatafanyika kote ndani ya mkoa wa Kagera, nikimaanisha wilaya zote, yaani wilaya ya Muleba, Biharamulo, Ngara, Misenyi, Karagwe na Kyerwa. Kote huko kutakuwa na utoaji wa elimu, na elimu itakayotolewa itakuwa inahusu mambo mengi, mambo mbalimbali. Tunafahamu kwamba mkoa wetu wa Kagera una migogoro sana ya ardhi, una migogoro ya mirathi. Kwa hiyo kutakuwa na utoaji wa elimu kwenye maeneo hayo, maeneo ya migogoro ya kazi, mambo ya tutaelekezwa pia na kufundishwa namna ambavyo ya ufunguaji mashauri kwa njia ya TEHAMA. Kama mnavyojua, mahakama tumeshapiga hatua, kila kitu tunaenda na TEHAMA. Kwa hiyo elimu hizo zote zitatolewa kwa wananchi wa mkoa wa Kagera. Na tutajikita katika maeneo mbalimbali, viwanja mbalimbali. Tutakuwa katika maeneo ya wazi, magulio, kwenye mialo kama tutakuwa Kemondo Center, Rubale Center, Soko Kuu, stendi ya mabasi Kibeta, eneo la mikusanyiko na pembezoni mwa ziwa, yani kwenye mialo, mwalo wa Igabilo, Kemondo, Mahele na Kyonge. Pia tutaenda pia kwenye viwanda kama Kagera Sugar na kiwanda cha kahawa cha Tanika pamoja na kiwanda cha kahawa cha vyote hivyo tutatoa elimu. Tutaendelea kutoa elimu katika viwanja vya Mayunga, ambapo tukishirikiana pia na Jeshi la Zimamoto kutakuwa na mafunzo maalumu ya ambayo watu wa zimamoto watatoa namna ya kujitahidi katika kuzima moto. Sanjari na hilo, tutakuwa pia na tutaenda pia katika mashule mbalimbali ya msingi, shule za sekondari pamoja na vyuo kwa ajili ya kutoa elimu, na tutatoa elimu pia kwenye vyombo Vya habari 26 vinavyorusha matangazo yake katika mkoa wetu wa Kagera, Dar es Salaam pamoja na Morogoro. Pia tutakuwa na redio takriban 16 na runinga 6. Sehemu hizo zote elimu itatolewa, pamoja na runinga mtandao 2. Sambamba na kutoa elimu, tutafanya pia mambo ya kijamii ambapo kwa kushirikiana na hospitali ya mkoa tutatoa damu, tutachangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wanapata majanga mbalimbali. Kwa hiyo ninachoomba rai kwenu wananchi wa mkoa wote wa Kagera, tujitokeze kwa wingi ajili ya kwenda kupata elimu katika haya maadhimisho ya wiki ya sheria. Pia tujitokeze kwa wingi katika uzinduzi ambao kama nilivyosema tutaufanya tarehe 25 Januari. Kwa hiyo ninawashukuru sana na ninawaomba sana mjitokeze kwa ajili ya kupata elimu ya sheria katika hii wiki yetu ya sheria. Asanteni sana.
Iko sawa. Yeah. Twende Mheshimiwa Rais.
Kilele cha siku ya sheria nchini kitafanyika tarehe 3 Februari katika viwanja vya Mahakama Kuu hapa Bukoba. Kwa hiyo wananchi mjitokeze siku hiyo, inaashiria kuanza rasmi kwa mwaka wa mahakama. Tutakuwa na mambo mbalimbali siku hiyo na tutakuwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Ajat Fatma Abubakar Mwassa ambaye atakuwa mgeni wetu maalum kwenye siku hiyo ya kilele cha siku ya sheria nchini tarehe 3 Februari 2024. Wananchi wote wa hapa Bukoba karibuni sana, na tutaadhimisha pia hiyo kilele katika wilaya zetu zote. Kwa hiyo wewe uliyeko wilayani huko utahudhuria huko, labda Muleba, Misenyi au Karagwe. Karibuni sana, tujumuike pamoja katika kuanza mwaka wa mahakama.